Mtu mmoja aliniambia akiwa na tabasamu usoni mwake kwamba hali ya hewa ilikuwa baridi sana pale alikokuwa akiishi. Mwanasiasa wa eneo hilo alikamatwa akiwa na mikono yake kwenye mifuko yake mwenyewe. Sasa usinielewe vibaya, siwapingi wanasiasa. Kwa kweli nawaombea, na kwa kweli sitaki kazi yao ngumu. Lakini kila wakati nina wasiwasi kuhusu viongozi wa kisiasa na kidini ambao hawaishi jinsi wanavyopaswa. Ningependa kusema hivi, lakini Gideoni ni mmoja wa viongozi ambao walianza vizuri kama mwamuzi na kiongozi wa ajabu, lakini kwa bahati mbaya atajikwaa, kwa kusema hivyo, katika lapi ya mwisho, sura ya mwisho ya maisha yake. Na Mungu anatupa hadithi hii hapa kwa sababu dhahiri anataka kutuonya sote kubaki kwenye njia sahihi, kuendelea katika mwelekeo mzuri hadi kwenye mstari wa kumaliza. Sasa tuko katika Waamuzi sura ya 8 ambapo Gideoni na wanaume wake 300 wameona Mungu akiwashinda Wamidiani kwa njia ya ajabu. Na kinachofuata hakishangazi sana. Watu wanataka kumtawaza Gideoni uwa mfalme wao. Mstari wa 22 unasema, kisha wanaume wa Israeli walisema kwa Gideoni, tawala juu yetu, kwa maana umetuokoa kutoka mikono ya Wamidiani. Sasa subiri sekunde. Hapana, hakuweza. Mungu aliwaokoa. Na unahitaji kuelewa hapa, huwezi kupata neno lolote la shukrani kwa Mungu katika sura hii yote. Badala yake, watu wanamshukuru Gideoni. Wanataka Gideoni kwa kweli kuanzisha nasaba ya kifalme ya kwanza nchini Israeli. Mstari wa 22 tena, tawala juu yetu wewe na mwanao na mjukuu wako pia. Jibu la Gideoni hapa ni la kushangaza. Mstari wa 23, sitatawala juu yenu na mwana wangu hatawatawala. Bwana atatawala juu yenu. Kwa maneno mengine, taifa linapaswa kutawaliwa na Mungu, si Gideoni. Sasa kama tungeweza kufunga wasifu wa Gideoni hapa na nukta, ingekuwa mwisho mzuri sana. Tatizo ni kwamba Gideoni anaendelea kuzungumza, na hii kwa kweli inaashiria mwanzo wa kushuka kwa maisha yake. Mstari wa 24 unasema, na Gideoni akawaambia, nianze ombi kwenu, kila mmoja wenu anipe pete kutoka kwa nyara zake. Na walieneza koti, na kila mwanaume akatupa ndani yake hereni za nyara zake. Na uzito wa hereni za dhahabu alizoomba ulikuwa shekeli 1,700 za dhahabu. Hiyo ni takriban ounces 800 za dhahabu. Hiyo ina thamani zaidi ya dola milioni 1. Basi elewa picha hii vizuri katika akili yako. Gideoni si mtoto masikini wa shamba tena kama alivyokuwa miezi 6 iliyopita. Sasa yeye ni mtu tajiri sana. Hakuna kitu kibaya na kuwa tajiri, lakini historia inaonyesha mara kwa mara jinsi matatizo ni salama kiroho kuliko ustawi. Tatizo la ziada hapa ni kwamba sababu ya Gideoni si tamaa ya dhahabu, bali ushawishi. Mstari wa 27 unatuambia kwamba Gideoni alichukua dhahabu hii na akafanya efodi kutoka kwake na akaweka katika mji wake wa Ofra. Israeli wote walifanya uzinzi kwa ajili yake huko, na ikawa mtego kwa Gideoni na familia yake. Sasa efodi ilikuwa na umuhimu mkubwa katika ibada ya Waisraeli. Iliundwa kama apron, ilivaliwa juu ya mavazi ya nje ya kuhani mkuu pekee. Basi Gideoni anajifanya efodi hapa kutoka kwa dhahabu na anaanza kucheza jukumu la kuhani mkuu. Lakini kwa nini angefanya hivyo? Basi tunaweza kuunganisha baadhi ya vidokezo. Kwanza, tunajua hapa kwamba ukuhani umeharibika. Haifanyi kazi kwa wakati huu. Hapa hakuna mahali katika kitabu chote cha Waamuzi ambapo unasoma kuhusu kuhani mkuu akiongoza mtu yeyote katika ibada. Pili, hema la kukutania ambalo ndilo mahali kuu pa ibada liko Shilo. Hii iko katika eneo la Efraimu. Tuliona katika masomo yetu ya mwisho pamoja kwamba kuna uhasama mkubwa kati ya Gideoni na kabila la Efraimu. Tatu, ni wazi kwamba Gideoni anafikiri hivyo kwa sababu yeye ndiye ambaye Mungu amezungumza naye katika siku za nyuma, basi atakuwa yule ambaye Mungu atazungumza kupitia kwake katika siku zijazo. Basi Gideoni anachukua hatua moja zaidi. Anaanza kucheza kama kuhani mkuu. Anahamisha ibada kutoka Efraimu hadi mji wake wa nyumbani. Kulingana na neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka sura ya 28, ni wazao wa Haruni pekee wanaoweza kuvaa efodi. Ni wao tu wanaweza kuhudumu kama makuhani wakuu. Kwa hivyo Gideoni anaunda hapa ukuhani pinzani katika eneo pinzani. Huenda alihamasishwa kwa dhati, lakini alikosea kwa dhati. Unajua, watu wenye mamlaka wanaweza kujikwaa kwa kufikiri kwamba wamefika. Wao ni kitu maalum. Wao ni kesi maalum. Wanaweza kuishi kwa seti maalum ya sheria. Sasa ukweli ni kwamba viongozi wana kitu maalum. Wana wajibu maalum wa kumfuata Mungu. Wana uwajibikaji maalum kwa sababu ya ushawishi wao maalum. Basi Mungu anafanya nini kwa Gideoni hapa? Basi mstari wa 28 unaweza kukushangaza. Hivyo Midiani ilishindwa mbele ya watu wa Israeli, na walipoinua vichwa vyao hawakufanya hivyo tena, na nchi ilipata pumziko kwa miaka 40 katika siku za Gideoni. Unajua Mungu anafanya nini? Mungu hafanyi chochote. Hakuna ngurumo kutoka mbinguni, hakuna radi, unajua, ya kumchoma Gideoni na ibada hii ya uongo. Israeli ina amani kwa miaka 40, lakini hebu nikueleze kitu. Sio kwa sababu Mungu kimya anapotuangamiza inamaanisha kwamba Mungu amelala. Na katika kesi ya Gideoni hakuna matokeo ya haraka, lakini yatakuja. Kwanza, mlango sasa umefunguliwa kwa ibada ya sanamu ya kitaifa. Ukisogea mbele hadi mstari wa 33, unapata kitu kinachotokea miaka 40 baada ya Gideoni kuanzisha ibada hii ya uongo. Mara tu Gideoni alikufa, watu wa Israeli waligeuka tena na kuabudu Baali na kumfanya Mungu wao. Unaona, tayari wanaabudu kwa njia isiyo sahihi, chini ya kuhani mkuu asiye sahihi, mahali pasipo sahihi. Basi mara tu Gideoni alikufa, wanamwacha Mungu kabisa. Ni hatua moja ndogo zaidi kuelekea ibada ya sanamu ya kitaifa. Pili, una maelewano haya ya kibinafsi. Kadri Gideoni anavyozeeka, anakuwa mwenye dhambi zaidi na zaidi. Sasa Gideoni alikuwa na wana 70 kwa sababu alikuwa na wake wengi. Oh, unajua kinachoendelea hapa? Gideoni kwa kweli anaishi mtindo wa maisha si wa mwamuzi wa Israeli bali wa mfalme wa Kanaan. Nini kinatokea unaposhindwa kutii neno la Mungu? Basi unafuata neno lako mwenyewe, hisia zako mwenyewe, mantiki yako mwenyewe na matakwa yako mwenyewe. Unakuwa mamlaka katika maisha yako. Ni kufuata Mungu au kufuata nafsi yako. Mstari wa 31 unatuambia kwamba Gideoni ana mke wa pili kule Shekemu. Mke wa pili ni mpenzi. Basi Gideoni ana wake wengi, lakini pia ana mwanamke kule Shekemu, na anampatia mtoto wa kiume. Huyu si mtoto wa kawaida. Kwa njia hiyo, maandiko yanatuambia hapa katika mstari wa 31, Gideoni alimtaja jina lake Abimeleki. Abimeleki inamaanisha hapa unakwenda, baba yangu ni mfalme. Kumbuka, miaka 40 iliyopita Gideoni aliwajibu watu, sitakuwa mfalme, sitaongoza juu yenu, sitaanzisha nasaba ya kifalme. Mimi si mfalme wenu, Mungu ndiye mfalme wako. Jibu zuri. Mwangalie sasa miaka 40 baadaye. Basi nadhani mimi kweli ni mfalme na nitaweka jina la mtoto wangu. Baba yake ndiye mfalme. Nitaanza nasaba hii ya kifalme. Hiyo ndiyo ingizo la mwisho katika wasifu wake hapa katika mistari ya 32. Na baada ya hapo Gideoni anakufa. Ninapaswa kukuambia kwamba matokeo ya dhambi yake yanaendelea kuja pamoja na makubaliano na ibada ya sanamu.
Waamuzi sura ya 9 itarekodi mauaji ya kimbari ya wana 70 wa Gideoni. Wote watauawa, waliuawa na unajua ni nani? Abimeleki. Sawa, kama anaanza nasaba ya kifalme, hawezi kuwa na washindani 70 kwa kiti chake cha enzi. Sura ya 9 inatufahamisha kwamba Abimeleki atatawala kama mfalme kwa miaka 3 tu hadi atakapouawa kwenye vita. Na kwa hivyo nasaba ya Gideoni katika muda mfupi inafutwa. Niwaambie wapendwa, hatimaye mbingu zilipiga ngurumo. Mungu alileta hukumu. Unajua, dunia ya leo inadhani Mungu hayupo. Hajali sana kwa sababu, unajua, mimi nina dhambi na jua bado linang'ara. Sawa, usidanganywe na anga safi juu ya maisha ya dhambi. Mungu atakuwa na neno la mwisho. Na kama wewe ni muumini, acha wasifu wa Gideoni ukakukumbusha kubaki kwenye njia. Usijikite kwenye nguvu au tamaa au makubaliano ya maadili. Kumbuka tu kwamba Gideoni alianza vizuri, lakini akamaliza kwa huzuni. Basi kimbia mbio zako, kimbia vizuri na kimbia mpaka mwisho wa mbio. Sizungumzii kuhusu wewe kupoteza wokovu wako, lakini ninazungumzia kuhusu wewe kupoteza ile thawabu kamili ya maisha yaliyoishiwa vizuri. Basi hadi tutakapokutana tena katika masomo yetu, na iwe neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe pamoja nanyi nyote. Amina.